Dr. Balozi Batilda Buriani, Brigadier General Gabriel Giligwa, Kamanda Brigade Kanda ya Magharibi, Kanali Benjamin Lucas Kingamkono, Kamanda Kituo cha Mafunzo Kalunde. Kwa kipekee kabisa, Kaimu Mkuu wa Chuo cha Ualimu Tabora, Mheshimiwa Patrick Sita, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vijana wako wana morali hali ya juu. Hii yote tuko tayari. Hii yote haya, bado tutaendelea wazi. Afande Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote haya ni kwa sababu wanaelekea kutimisha zoezi lao Taifa Salama kwa mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko hapa ili kuweza kumkaribisha mkuu wa kituo cha mafunzo Kalunde aweze kuongea na halaiki hii na hatimaye aweze kumkaribisha Brigadier General Uligwa kuendelea na protocol. Karibu sana mkuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Dr. Batilda Buriani, Mkuu wa Mkoa wa Tabora, nitasimama hapa kwa ajili ya kutoa utambulisho, lakini aweze kutusalimia na kusema machache, lakini ikiwa pamoja na kuwatambua baadhi ya wanafunzi wake hapa. Mkuu wa chuo, karibu.
Mgeni rasmi mama yetu Dr. Batilda Buriani, mkuu wa mkoa wa Tabora, Kamanda Brigedia, afande mkuu wa chuo cha Kalunde, itifaki ikiwa imezingatiwa. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo kuweza kuhitimisha mafunzo haya, lakini siku hii muhimu ya Taifa Salama. Hongereni sana. Lakini cha pili ni washukuru kwa namna ya pekee chuo tunakiita chuo mwenza, chuo TC cha Kalunde kwa kuleta mafunzo haya dhahiri katika eneo letu la chuo cha ualimu Tabora. Ni moja kati ya taasisi nyingi ambazo ziko hapa mkoani Tabora, lakini waliona vema kutushirikisha sisi kwa ukaribu kabisa kuweza kupata mafunzo haya ya Taifa Salama. Kweli tulikuwa tayari na tumeshiriki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulishiriki kwa namna mbili tatu ambazo kwa tushirikisha. Kwanza, kuwapokea wanafunzi ambao unaona wako mbele yetu ambao waliungana moja kwa moja na wanafunzi ambao tuko nao hapa, na nikuhakikishie tu kwa asilimia karibia 80 kama sio 85, wanachuo wengi hawakuwa wanajua kwamba hawa wapo kwenye kazi, na leo ndio wameshangaa maalum. Lakini kwako kama mkuu wa usalama wa taifa, lakini kwa ngazi ya mkoa, tuliomba angalau kitengeneze content ndogo ya usalama kuhusiana na masuala ya ugaidi, tuweze kuwafundisha walimu wetu. Walimu tuna impact kubwa sana katika taifa. Ukija kuangalia kwa hali ya kawaida, mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi kuanzia 35 na kuendelea katika darasa moja. Atakapofundishwa mwalimu mmoja, mathalani sisi tuna wanafunzi 700, kufundishwa mwanafunzi mmoja kwetu Ataenda kuwafundisha wanafunzi zaidi ya 21,000 mara moja tu wakikutana nao. Kwa hiyo elimu ya masuala ya ugaidi inaweza ikaenea kwa haraka zaidi kama nasi tukishirikishwa kwa kuelekezwa bila kuwekwa katika mfumo wa ulinzi zaidi, iwe elimu ambayo hata mtoto wa kawaida anaweza kaipata. Naomba hilo na ulipokee, lakini pia alipokee mkuu wa chuo cha Kalunde ili kuweza kututengenezea hiyo sehemu. Zaidi ya yote niwashukuru na karibuni sana katika chuo cha Ualimu Tabora. Asante sana.
Awi! Awi! Niwasikie wanachuo peke yake. Awi! Awi! Awi!
Afrika Mashariki ndio eneo la utulivu, na ndio maana tunapokea wakimbizi. Tunategemewa katika SADC na hata katika maziwa makuu. Ni lazima hii amani aliyoasisi baba wa taifa iendelee kudumu. Awi! Na ili iendelee kudumu ni lazima uwe na mapenzi ya dhati na nchi yako. Na ndio maana mimi jana nilikwenda kwenye shule, nimeelekeza kuanzia sasa wanafunzi wote kabla ya kuingia na ni mpaka na chuo lazima waimbe wimbo wa taifa, wimbo wa Tanzania Tanzania. Na sasa huu wimbo naipenda Tanzania ufundishwe mashuleni hapa Tabora. Awi! Awi! Sio tuko pamoja? Mkuu wa chuo alisema hapa somo la ugaidi liangaliwe jinsi gani litakuwa ni sehemu ya somo pia. Mimi nadhani hata kamanda wajumbe wangu hapa wakuu wanaridhia hilo, na tutaliangalia kwa kuona jinsi gani watapendeza nani wetu hapa, mjumbe wetu wa afisa salama mkoa, tutaangalia na kipengele gani masuala ya kimkakati, strategic studies, masuala ya kimkakati. Siende mbali sana, lakini muonyeshe onyeshe kidogo ujue sio tu ile terrorism. Hiyo terminology imeanzishwa na wababe kwa nafasi zao wenyewe, na ndio inatengenezwa. Sisi tunataka mjue zaidi kidogo, ili uisaidie nchi yako katika swala zima. Ukiangalia hivi uwe unaangalia kistrategia, unakuwa strategist, unaangalia kistrategia, unalichambua jambo kistrategia. Tunaelewana jamani? Walimu tunaelewana jamani? Na ninashukuru kwamba mmefanya ubunifu mkubwa. Katika mafunzo yaliyopita tulikwenda katika maeneo ya masoko, tukafanya vilipuzi, tukaona utayari wa wananchi wetu walioko katika maeneo ya masoko, machinga, wanawezaje kupambana na jaribio likitokea. Lakini pia tumeona waliokuwa wanashirikiana na magaidi ni wakina mama ntilie, wauza laini za simu na kadhalika. Sasa hii ya mwaka hii ya safari hii mmekuja katika scenario tofauti. Mmekuja kwenye eneo la chuo, mmejiingiza kwa wanachuo, na sasa wanachuo mjue gaidi anaweza kawa ni miongoni mwetu ambaye anatumika kuweza kuhakikisha hili linatokea. Sasa wewe ukija ukaambiwa bwana si vipi, tunataka tufanye hivi, tuingie barabarani, jiulize mara mbili, huyu ana makusudi gani? Ile analotaka kulifanya litatusaidia kweli? Na hatuna njia yoyote ya amani, njia yenye suluhu kuliko hii tunataka kufanya. Kwa sababu unaweza ukaanzisha jambo usijue baada hapo litatokea nini. Unaenda kule inatokea fujo fujo, kanyaga kanyaga, mtu umevunjika mguu, shule umekosa, uko kwenye POP. Ama likatokea la kutokea ikawa tena ni madhara. Lakini unajiuliza kwa faida ya nani? Na tumeshajua kwamba Tanzania tunaonewa gere, tunaonewa gere sana. Kuna watu walitamani nchi kubwa, kuna watu walitamani katika nchi ifike tu siku moja na sisi tule sheki sheki, lakini Mungu anaendelea kutunusuru. Lakini Mungu atatunusuru na sisi tujinusuru wenyewe, si ndio jamani? Tuendeleze mapenzi ya nchi yetu, tuendeleze kuwaunga mkono viongozi wetu. Wanasema mamlaka zinawekwa na Mungu. Uongo kweli? Anapoingia kiongozi Ni sisi kuendelea kumpa ushirikiano, ni sisi kuendelea kumsaidia, na hasa unapoona kwamba mambo yanakwenda vizuri na unapoona kwamba nchi imetulia, unapoona kwamba miundombinu imefanyiwa kazi, unaona shule zinaboreshwa, lakini pia unaona hata elimu. Kuna nchi hizo kubwa hizo mnazoziona, shule yani ni kitanzi huko kwenye vyuo, wana madeni kuliko maelezo. Ukiambiwa hizo nchi kubwa ya kwanza duniani, rate ya mauaji ya kujiua, depression, wanaongoza duniani. Leo hii mtu anaangalia kwenye TV anaona kwamba kuko vizuri, ana hamu ya kwenda huko kulowea. Kuna watu zaidi ya milioni 6 wanalala barabarani kwenye nani zile korido na wengine kwenye mifereji. Nchi hiyo ambayo mnaona ni kubwa, kwa sababu falsafa yao ni pesa, haina ile kuangalia kwamba ni wasaidiaje watu wangu wawe katika hali nzuri.